Bwana, msimu umeanza na kashikashi kidogo kwa upande wenu na umekuwa ni msimu ambao watu wameanza kujiuliza vipi, mbona mambo yamekuwa hivi tena kwa Fountain Gate. Mechi yenu ya kwanza kabisa ikaahirishwa, mechi ya pili nayo tukasikia mazonge kadhaa, mpaka ikabidi kuna wakati Simba wakatoa statement kabisa kwamba mechi ipo, yani kuonyesha kwamba kama kulikuwa kuna mashaka hivi mechi inaweza isiwepo ama ikawepo. Nini ambacho kilitokea? Tusikie kutoka kwako afisa habari. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa nani na mmeimalizaje shida?
Kimsingi sitaki kwenda deep sana kwa sababu ni jambo ambalo linahusu zaidi ya mamlaka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, kwa sababu wao kwa ujumla wao ndio wanaosimamia mpira wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kama ambavyo TFF waliwahi kuzungumza mapema kabla hata ya ligi haijaanza kwamba sisi tulikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina madeni. Kuna watu kadhaa walikuwa wanaidai club, kwa hiyo tulifungiwa ama tulisitishiwa kusajili ama kuwaingiza wachezaji kwenye system. Kwa sababu hapo kuna vitu viwili. Kuna kufungiwa kusajili, lakini pia kuna kufungiwa kuingiza wachezaji kwenye system. Kwa sisi tulizuiwa kuingiza wachezaji kwenye system. Lakini kusajili maana yake hayo sasa ni makubaliano baina ya timu na mchezaji. Lakini kuwaingiza wachezaji kwenye system kwa maana CAF, I mean TFF, CAF na FIFA waweze kuwafahamu, hilo ndo tulizuiwa na walianza kuzuia FIFA kisha likaja kwa upande wa TFF.
TFF.
Bahati nzuri president wa club alilipa fedha nyingi kidogo, fedha ambayo kwa timu nyingine za hapa nyumbani ni bajeti ya msimu mzima. Yaani hiyo fedha ni kwamba timu inasajili wachezaji, inakwenda kukompiti kwenye ligi na huenda ikachukua hata ubingwa. Lakini president alizilipa hizo fedha. Lakini baadaye sasa kukatokea kwenye situation ya kwamba wale ambao wamelipwa lazima wathibitishe kwamba yes, tumelipwa kiasi ambacho tulikuwa tunaidai club. Kwa mmoja wa wachezaji yeye hakuthibitisha mpaka dirisha linafanyaje, linafungwa. Kwa kitu ambacho kiliokoa Fountain Gate ni kwamba madeni yalilipwa wiki moja kabla ya dirisha, wiki moja ama mbili kabla ya dirisha kufungwa. Kwa hapa kwenye issue ya mawasiliano sasa baina ya FIFA pamoja na yule mdai, ndo kulikuwa kuna changamoto kidogo. Lakini uzuri document zote za kwamba tumelipa zilishafika TFF, TFF waliziwasilisha FIFA. Kwa FIFA kwa wana huo ufahamu kwamba Fountain Gate haidaiwi. Lakini wao walikuwa wanabanwa na sheria ambayo waliitengeneza wao Kwamba yes, hao wamelipwa.
wenyewe.
I mean hao wamelipa na yule amelipwa. Lakini kuna kasheria tulikatengeneza kwamba mdaiwa, I mean aliyekuwa anadai lazima athibitishe ni kweli nimelipwa, ndipo wao waachile system waweze kuingiza wachezaji.
TV3, TV3, game on.